Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni siku nyingine ninakutana hapa na Mnandi Junior, shabiki wa Simba kubwa. Tunaenda kuangalia viwango vya wachezaji wa Simba na viwango vya wachezaji wa Stellenbosch kwenye pichi inakuwaje, nani yuko juu, nani ana uwezo mkubwa kwa mchezaji mmoja mmoja kwa timu zote mbili. Tukamwangazie mnyama, lakini vile vile tukamwangazie Stellenbosch. Nusu fainali ya kibabe sana. Baki nasi mpaka mwisho wa mahojiano yetu ya michezo ya nusu fainali Simba dhidi ya Stellenbosch ndani ya Amani Stadium Zanzibar. Bwana Mnandi Junior, habari za muda huu?
Habari njema.
Njema.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda bwana? Unamshukuru?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Uko safi. Hauna pressure.
Pressure hakuna.
Hauna hofu.
Hofu hakuna.
Usije ukafanyia ubaya ubwela.
Wapi, hofu hakuna, ni amani ambayo inatawala muda wote na wakati wowote. Sisi kwetu ni amani tu. Sisi ni watu wa football. Kwa hiyo tunakaa saa hizi tunasubiri tu kinyang'anyiro, mazingira yakae sawa sawa, maisha mengine yaendelee.
Maisha mengine?
Yaendelee.
Bwana, tuanze kuiangazia Simba kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja na viwango vyao wanapokwenda kucheza na Stellenbosch, timu kutoka Afrika Kusini, Cape Town. Wenyewe wanataka kuchukua kikombe bwana, japokuwa wamepandishwa kwa msimu wa kwanza, wamepanda mpaka juu nusu finali, lakini wana uchu maana wamemtoa bingwa mtetezi Zamalek. Bwana, tukianza na Simba, timu yako unaionaje kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja?
Wachezaji wetu wako vizuri. Kikubwa tunaomba utimamu kuelekea ule mchezo, ndio jambo kubwa. Lakini kwa wachezaji wetu si hatuna shaka nao, viwango vao vinaridhisha na ndio maana wameifikisha Simba hapa ilipo. Sio kwamba wamebahatisha kuifikisha Simba hapa ilipo. Wametumia uwezo wao, nguvu na jasho kuipambania logo ya klabu ya Simba, wameifikisha Simba hapa. Kwa sababu binafsi nikiangalia Kibu Denis uwezo wake ni mwendelezo wa msimu wa tatu, lakini tumwangalia Elia Mpanzu ameingia dirisha dogo. Pamoja alisajiliwa kwenye dirisha kubwa wakati lishafungwa. Alisajiliwa akawa pending, alikuwa anasubiri tu dirisha dogo lifunguliwe aingie kwenye kikosi, na kabla kuingia kwenye kikosi alikuwa yuko kwenye viwanja vya mechi, wenzake wanacheza anaona, wakiwa mazoezini wako wote. Kwa hiyo kuna vitu alikuwa anavichukua kabla hajaingia kwenye kikosi. Lakini alipoingia kwenye kikosi, kama unavyomuona samaki, mtoto wa samaki afundishwi kuogelea.
Mtoto wa samaki wewe anajifunza mwenyewe.
Afundishwi kuogelea. Akizaliwa tu yuko kwenye maji anatembea. Kwa hiyo binafsi mchezaji mzuri anaonekana. Kwa hiyo ameingia, amejiunga na kikosi moja kwa moja, hakuchukua muda mrefu. Ameendana na wenzake, maisha yanaendelea, na saizi anaimbwa, amekuwa mchezaji lulu ndani ya klabu ya Simba. Akikosekana saizi Elie Mpanzu, kila mmoja anamsikia ananungunika ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo unaona kabisa ubora wake na uwezo wake ulistahili kucheza ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia ukimwangalia Yusuf Al Kagoma ni mchezaji ameingia kwenye rekodi ya kimataifa kwa mara ya kwanza, anakuja kucheza Simba Sports, amekuja na upepo mzuri, Simba ikiwa semi final mpaka sasa, akiwa ameibeba Simba mabegani mwake na wenzake, akifikisha Simba semi final. Na maana hata kama leo hii ataondoka Simba Sports, tayari anatengeneza rekodi ya kipekee. Wachezaji wengi wa Kitanzania mpaka wamestaafu soka hawajawahi kufika semi final ya mashindano ya kimataifa, ambao wamecheza kwa muda mrefu Simba Sports. Wapo ambao hawajawahi kuifikisha Simba semi final na wamecheza kwa mafanikio, lakini hawajawahi kufikia rekodi kama hii. Kwa hiyo Ali Yusuf Kagoma ana kitu cha kujivunia ndani ya mabega yake, ndani ya nafsi yake na ndani ya familia yake. Na sio yeye tu ambaye aliingia kwenye msimu huu, yeye ameingia Wesu wa Wesu, pengine angestaafu mpira asingekutana na rekodi kama hii, lakini leo hii amekuja kukutana na rekodi kubwa kama hii. Na ndio maana umeona Shomari Kapombe ameandika waraka mrefu sana hapa kifuani mwake, kwa sababu amecheza Simba kwa muda mrefu, lakini hajawahi kuandika historia kubwa kama hii. Yaani wachezaji ambao wapo muda mrefu Simba, Shomari Kapombe, Zimbwe Junior, unaona kabisa wameandika Mzamiru Yassin ambaye wameenda kuandika historia ya kipekee ambaye wenzao Aishi Manula yeye pia ambaye wameenda kuandika rekodi ya kipekee ambaye wenzao sasa hivi hawapo Simba, wananungunika.
Na Mzamiru Yassin na Aishi Manula.
Kwa nini wameshindwa kuandika hii historia? Na maana wanaweza kwenda kustafu mpira bila kuandika hii historia, akiwemo Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye alikuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya klabu ya Simba, lakini ameshindwa kwenda kuandika historia ya kuifikisha Simba semi final. Maana sasa hizi anaumia sana, ila hana jinsi, hana cha kufanya, atafanyaje? Ndo kashadondokea kule. Lakini binafsi na yeye alitamani awe miongoni ya wachezaji wa kuandika historia hii, lakini anawaachia kina Yusuf Ali Kagoma wanakuja kuandika historia hii, kwa sababu kama mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa barani Afrika ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye yeye alivaa medali na timu yake iliwahi kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo binafsi kwake sio kitu kigeni, yeye ninaona kwamba ni mwendelezo. Lakini kwa wachezaji wengine ambao wametoka nje ya Tanzania, wao pia wamekuja kuandika historia yao pia hapa. Kina Chemalon Fondo, kina Spider Kamala wamekuja kujiandikia historia yao. Kwa hiyo binafsi wanajivunia hilo na hawataki kuishia hapa. Lengo lao kufika finali kama slogan yetu ya mechi hii. Maana tumeenda na slogan mpya ya mechi hii. Nadhani unaipata slogan mpya ya semaji letu ambaye ameitoa kwenye press yake ya kuelekea mchezo huu wa mkondo wa kwanza nusu finali. Hatuishii hapa. Yani manake hatuishii hapa, manake bado mwisho hatujafika.
Bwana, kikosi cha Simba kilichozoeleka ni Pinipini Kamara, Mohamed Hussein, Hamza Chamau, Shomari Kapombe, Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma, Jean Charles Ahoua, Mukwala ama Ateba, huku Elie Mpanzu, huku Kibu Dennis. Hawa wachezaji ukiwaangalia kwa namna ambavyo wanacheza, kwa maana wamecheza nusu finali, kwa maana robo finali ya raundi ya kwanza kule nchini Misri, wamecheza raundi ya pili Benjamin Mkapa. Ukiangalia ufanisi wao unaona kuna mabadiliko ya uchezaji ama wanacheza vile vile tu?
Mabadiliko yapo kadri siku zinavyozidi kwenda, timu inazidi kuimprove, unaona inacheza vizuri, inazidi kupunguza makosa mengi ambayo walikuwa wanafanya pale mwanzoni kabisa mwa msimu. Yaani kadri muda unavyozidi kwenda, timu inaongezeka kupanda kiwango, kwa sababu timu ipo kwenye kujengwa, kwa sababu wachezaji 90% ni wapya ambao wametoka nje ya taifa letu. Wa ndani ndio wengi ni wale wale, waliongezwa ni wachache tu, lakini wengi professional ni wapya. Yaani ni sehemu ambayo wao wanaendelea kujifunza siku hadi siku, kwa sababu benchi la ufundi lenyewe ni jipya. Kwa hiyo hapa tulikofika tu binafsi wachezaji tutakuwa tuwapongeze kwa kiasi kikubwa, na benchi la ufundi tutakuwa tulipongeze kwa kiasi kikubwa. Kujenga timu kwa muda mfupi na kufikia hapa tulipo sio kitu cha masiala, ni kitu kigumu sana. Unaweza kusema hii Simba ipo pamoja zaidi ya miaka 5 au 6, kumbe ndo kwanza huu ndo msimu wake wa kwanza na wenyewe haujaisha, lakini unawaona huko kwenye ligi kuu wako nafasi ya pili, lakini unawaona kimataifa pia saizi wako semi final, manake wanaelekea final. Kwa hiyo unaonekana kwamba ni timu ambayo inakuja kwa kasi, inakuja kwa speed, kwa sababu mpaka sasa ukimsikiliza kocha Fadlu Davids anakuambia ndo kwanza ana 60%. Yaani utengenezaji wa kikosi ni 60% tu, haujafika kwenye 100%. Sasa kama ni 60, hizi 40 zitafika wapi? Naamini mpaka tutacheza finali inawezekana bado tukawa kwenye 65%. Haijafika hata kwenye 70%. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba msimu ujao naamini tutakuwa na kikosi bora zaidi ya hapo. Yaani timu itakuwa tayari imeshawiva. Yaani naamini mpaka msimu ujao timu itakuwa tayari imeshawiva.
Bwana, tuangalie Stellenbosch. Wameonekana kuwa vizuri sana. Kuna mchezaji wao mmoja winga ni hatari sana upande wa kulia wa Shomari Kapombe. Bila shaka kunabidi kufanya maandalizi ya ziada. Unaona kuteteleka kwa safu ya ulinzi wa Shomari eneo la kulia, kwa maana anakofanya kazi Shomari Kapombe, lakini vile vile kwa wao Stellenbosch kupitia winga wao huyo, uone kwamba wanaweza kaleta hatari kwenye safu ya ulinzi ya Simba.
Binafsi hilo wameliona wachezaji wetu, na hata Shomari Kapombe wakati tumekutana naye alituambia kwamba ile timu sio timu ya kawaida, ni timu ngumu na tumeifuatilia pamoja, ni timu ambayo inaonekana ni underground, haina muda mrefu, ni changa kwenye mashindano, lakini sio timu ya kuidharau wala kuibeza. Kwa hiyo sisi tutaenda kupambana kwa jasho na damu, kwa sababu dhamira yetu sio kuishia hapa, dhamira yetu ni kupita nje ya hapa, kwa sababu ndo malengo yao. Kwa hiyo binafsi naamini huyo mchezaji hata kama anakuwa na ukali wa aina gani, akishafika Tanzania tu anaingia kwenye 18. Huyo ukija hapa unaweza ukamshangaa ukamuona kama mchezaji wa Njombe mji.
Bwana, mido yao umeiona katikati ya eneo la kiungo.
Wale wawe na mido, wawe na nani, yani mimi nishakwambia hapa wanapokanyaga wamekuja kwenye pipa la mafuta. Yaani wachezaji wale vinara wote hapa waone. Wamekuja national hapo na wachezaji wa bilioni 5 na wamekuja hapa kuonekana uwanjani. Wewe unazungumza hao Stellenbosch. Yaani wachezaji utawaona wazuri wanacheza na timu nyingine sio Simba Sports. Yaani Simba Sports wakishakutia kwenye 18 wewe uchezi. Wewe ukija hapa ni unakuta uwanja unauona mzito kama una matope. Sasa tumewapeleka kule na jua linawaka Zanzibar. Na sasa tunaomba hiyo siku jua liwake, wasitafute sababu. Uwanja uwe safi ili wapigwe kikatili, yani bila lawama. Kwa hiyo binafsi mimi siamini kwamba wana wachezaji wakali wa kuwaogopa. Sisi hatuwaogopi kwa sababu tumeshazamilia ubaya. Tutawaheshimu kwa sababu wana wachezaji 11 na sisi wanapanga wachezaji 11. Kwa hiyo wanaume lazima wakamenyane pale kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa hiyo mimi binafsi Kapombe anajua upande wake kuna wakati mgumu, Zimbwe Junior anajua upande wake kuna wakati mgumu, lazima wapambane kuisupport timu yake kuhakikisha kwamba pale nyuma hapapitiki kwenda kwa Spider Kamara ili kuhakikisha tunapata matokeo ambayo yanaweza kutuvusha sisi kuelekea finali, kwa sababu tumeshasema hatuishii hapa. Tunataka tuishie kule, sio hapa. Tunataka tuishie kule kwenye finali kule, tulete ubingwa turudi hapa, lakini sio kuniambia kwamba hapa kwenye semi final ndio tumefika. Sisi hatujafika, na Kapombe anajua kwamba Simba hatujafika semi final na wenzake. Kwa hiyo naamini wataenda kujituma kinaga ubaga kuhakikisha Simba inaleta ubingwa wa Afrika.